Ni zaidi ya 50.
Wakizungumza katika utoaji wa elimu ya kipindupindu kwa wanafunzi wa chuo cha polisi Ziwani, mkuu wa kitengo cha elimu ya afya ndugu Kheri Makame na Bibi Kilipo Ali wameelezea jinsi ya maradhi hayo yanavyosambaa, athari zake na hatua ya kujikinga. Wamesema wapo baadhi ya watu hujenga imani potofu kuhusiana na maradhi hayo na kusababisha kupoteza maisha ya watu wengi.
Vibrio cholera ni vimalea vidogo vidogo ambavyo asili yake mtu anavipata kutokana na kula uchafu, kula kinyesi. Na sisi siku hizi tumekatwa utata.
Tunapompata mgonjwa wa kipindupindu tunamweka ndani, tunampa dawa za Kiswahili, tunawachemshia dawa za Kiswahili ambazo hizi zinapelekea hili tatizo linakuwa kubwa.
Washiriki wameelezea umuhimu wa kudumisha usafi na kuitumia vyema elimu waliopatiwa. Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.